الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. الحمد لله معاشر المسلمين، Bado twaishi na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutayammam. Sisi hatuelezi wala hatuna ilmu ya kuwaeleza nyinyi mkatufahamu, lakini tuendeleza hizi durusi za Ramadhani, lengo isikosekane darasa misikitini, hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini hatujakaa tuna ilmu au tuwajua chochote, wallahi hatujui chochote wala hatufahamu, lakini darasa ya kwamba Masjidu Daru Tauhidi pia ndani ya Ramadhani wana darasa, lakini sio kwamba tuna ilmu, hatuna chochote sisi, ni kule kutayammam. Tuendelea na Ghazwatu Badr, vita vya Badr, na bado tuko katika utangulizi, lakini tulimwacha Mtume sallallahu alayhi wasallama aelekea katika uwanja wa Badr na lengo hapa tatakana lazima tuwe pamoja na lengo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenda kuvamia msafara wa Kikureshi iliyobeba kiasi cha mali au mali mengi sana. Haendi kupigana Rasulullah, bal Mtume sallallahu alayhi wasallam aenda kuvamia msafara wa Kikureshi kwa lengo na shabaha kuwamaliza min jihati al-iqtisadiyya, upande wa uchumi, kwa sababu ukitaka kummaliza mtu lazima kwanza ummalize kiuchumi. Yaani mfano leo kuna zile nchi kubwa kubwa inataka kuwapiga vita Kenya, lazima kwanza watataka kuwamaliza kiuchumi. Au mfano saa nyingine utaona wale Maturki wameendelea katika ulimwengu, wana mambo mengi. Sasa walipokuwa Maamerika wanawaogopa wale Maturki, utaona upande uchumi wanataka kuwamaliza wale Kiturki kwa kupunguza zile pesa zao isiwe na thamani sana. Sasa hiyo ndiyo malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume akili yake ilikuwa inaona mbele sana, salawatullahi wasalamuhu alaihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kuvamia mali ya Kikureshi, lakini cha ajabu aliokuwa hapa katika msafara kama huu ya Kikureshi, kiongozi wa Makureshi alikuwa ni Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ni mtu mjanja sana tena sana, mpaka Makureshi wakamwamini, wakamwambia chukua hizi mali zetu uende Sham ufanye biashara. Yaonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwekevu sana, alikuwa na akili kubwa sana. Sasa yasemekana Abu Sufyan kila wakati akiulizia, vipi huyu Muhammad, Na kila wakati akipambana na msafara wowote akiwauliza, je, kuna watu mumepambana na wao? Yasemekana alikuwa akidadisi sana kila anapopambana na watu, mpaka akapambana na msafara fulani iliyokuwa inaelekea sehemu fulani. Abu Sufyan akawauliza wale watu, je, kuna watu mumepambana na wao? Wale watu wakawambia, ndiyo, tumepambana na watu wawili walikuwa wanaelekea sehemu fulani. Na wale watu wawili ni katika masahaba ambao kwamba Mtume amewatuma ili waende wachunguze msafara wa Abu Sufyan. Mtume ashapata habari msafara wa Abu Sufyan inatoka Sham inaelekea Maka, washamaliza biashara. Sasa Mtume alikuwa akiwatuma kila mara masahaba wawili watatu kwenda kuchunguza msafara wa Abu Sufyan imefika wapi, ili baadaye aende avamie msafara kama ule. Sasa Abu Sufyan akapambana na watu, akawauliza, wakaambiwa kwamba tumepambana na watu wawili walikuwa wanaenda sehemu fulani. Abu Sufyan akawauliza wale watu, je, wale wawili hawakushuka sehemu wakapumzika? Wakamwambia ndio, wameshuka sehemu wakapumzika. Abu Sufyan akawaambia, nataka munionyeshe ile sehemu walioshuka. Basi wakamchukua wakamwambia wameshuka sehemu hii. Abu Sufyan, angalia ile akili kubwa aliyokuwa nayo, akaenda akatizama sehemu kama ile, akaona mavi ya ngamia. Alipokwenda kuona mavi ya ngamia, alikuwa juu ya mnyama, akashuka akaenda akapasua ile mavi, akaangalia ndani yake kuna nini. Alipoangalia, aliposagasaga ile mavi ya ngamia, alipoangalia akaona kuna zile koko za tende. Akasema, wallahi hii mavi ya ngamia ni mavi ya ngamia ya watu wa Madina. Angalia ile akili subhanallah aliyokuwa nayo. Ndo lengo na shabaha, ndo Makureshi wakamtuma kwa sababu walikuwa wanamwamini katika akili. Akasema hii mavi ya ngamia ni ya watu wa Madina, bila shaka hawa waliopita ni watu wa Muhammad. Akawajua kwamba wale ni watu waliotumwa na Madina kupitia mavi ya ngamia, kwa sababu ndani ya ile mavi aliona koko ya tende. Na ulama wanasema watu wa Madina walikuwa chakula wanaopeana kwa ngamia yao ilikuwa ni tende, kinyume na watu wa Maka. Watu wa Maka walikuwa zile ngamia zao wakienda kwenye majani ya mti wakala, lakini watu wa Madina walikuwa wakipeana zile ngamia zao, yani tende. Sasa pale pale Abu Sufyan alipojua hao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, pale pale akamwajiri jamaa moja anaitwa Damdama ibn Amr al-Ghifari. Akamwajiri huyu mtu ambao kwamba ni katika wao, wabaathahu ila Makkata, na yeye akamtuma sehemu ya Makka. Wa amarahu, akamwamrisha huyu Damdama bin Amr al-Ghifari, alomwamrisha ni Abu Sufyani, an yaatia Quraishan, aje kwa Makureshi, awaendee Makureshi kwa lengo na shabaha kuwapa habari, awambie kwamba mali yenu inavamiwa na Muhammad. Basi huyu Damdama bin Amr al-Ghifari na yeye akatoka haraka sana, akatoka haraka hata fakharaja Damdamu, akatoka huyu Damdam sari'an, haraka, hata ata Makkata, mpaka akaja katika mji wa Makka. Lakini ulama wanasema kabla ya kuashiria maneno gani huyu Damdam bin Amr al-Ghifari aliwaambia watu wa Makka, kwanza kuna tukio iliyofanyika kabla ya huyu Damdam aliotumwa na Abu Sufyani kufika Madina Makka. Kuna tukio iliyofanyika kabla ya yeye kufika sehemu kama ile ya Makka. Wanasema wa qabla an yaqdama Damdamun ila Makkata, kabla ya huyu Damdam kufika katika mji wa Makka, bithalathi layalin, kwa masiku matatu, yani kabla ya siku tatu, ra'at Atikatu, akaona huyu mwanamke anaitwa Atika bintu Abdul Muttalib, binti wa Abdul Muttalib, ammatu rasuli, shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliona nini huyu mwanamke Atika ambayo kwamba Mtume anamuita ni shangazi yake? Aliona ndoto kubwa sana ilomshutua yule Atika. Alipoona ndoto kama hiyo, akatumana mtu aende amwite ndugu yake ambayo kwamba ndugu yake ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka akaja Abbas ibn Abdul Muttalib, lakini Atika amemwita huyu kwa lengo ya kumweleza ndoto aloota. Faqalat lah, akamwambia Abbas ibn Abdul Muttalib, ya akhi, ewe ndugu yangu, hakika mimi nimeona usiku wa jana ndoto ilionishutua sana, watakhawaftu, na nimechelea, an yadkhula ala qaumika minha sharrun wa musibatun, na mimi nimeogopea kwamba hawa watu wako wa Maka, bimaana Makureshi, watakwenda kupatikana na shari kubwa na msiba uliokuwa mkubwa sana. Bado hajamueleza ndoto, lakini ile ndoto namna ilivyomshutua, amwambia kwamba mimi naona watu wako wa Maka hapa watapatikana na shari mkubwa na watapatikana na msiba uliokuwa mkubwa. Lakini kabla hakumzungumzia akamwambia faktum anni ma uhadithuka bihi, akamwambia hichi ninachokuhadithia nifichie, nikikueleza ndoto yangu usiende kueleza kwa watu, nakupa ni siri ibakie kwako. Sayyiduna Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alipoelezwa hivyo akamwambia, akamuuliza umeota kitu gani? Umeona kitu gani? Akamwambia raaitu rakiban aqbala ala ba'irillah, mimi nimemuona mtu ambaye kwamba amepanda kwenye kipando chake mpaka akasimama kwenye mabonde haya ya Maka, akapiga ukee wa hali wa juu, akasema alamfiru ya ala ghudrin limasari'ikum fi thalathin, akawambia tokeni enyi ala ghudrin, bimaana wanakusudiwa watu wa Maka, tokeni muende katika uwanja wa vita vya Badri, muende mufe, baada ya siku tatu mutakwenda kufa nyinyi, mutakwenda katika uwanja wenu wa kufa. Hii ndoto ndio niliyoota kwamba mtu anawaambia watu wa Maka hivyo. Fa ara nnasa ijtamau lah, anasema huyu mtu alipokuja kuambia watu wa Maka kwamba nyinyi baada ya siku tatu mtakwenda kufa, anasema nikaona watu wamemkusanyikia ndoto, sisi tuko katika ndoto, watu wakamkusanyikia yule jamaa. Thumma dakhala almasjida, kisha yule mtu akaingia msikitini. Wannasu yattabi'unahu, na watu wote wanamfuata. Anasema ghafla kwamba watu ameingia msikitini na watu wanamfuata. Anasema ghafla yule mtu akatoka msikitini tena akapanda juu ya Al-Kaaba. Baada ya kupanda juu ya Al-Kaaba akasema yale yale maneno kwamba nyinyi baada ya siku tatu mtakwenda katika uwanja wa vita, mtakwenda kufa nyinyi. Akazungumza yale yale maneno aliyozungumza mara ya kwanza. Na asema baada ya kupanda kwenye Al-Kaaba, anasema thumma akhadha sarkhatan, kisha yule mtu akachukua yani bloki ya mawe iliyokuwa mkubwa sana, fa arsalaha, akaachilia chini ya ardhi, yeye yuko juu ya Al-Kaaba akaachilia. Fa aqbalat tahwi, ikawa ile jabali au mawe kama hiyo iliyokuwa mkubwa ikaelekea fil hali inapomoka katika chini ya ardhi, inakwenda kwenye ardhi, hatta kanat bi asfalil jabali, mpaka ikawa chini ya jabali. Irfadat, anasema ile jiwe iliyokuwa mkubwa ikachanyika kipande kipande, yani ikawa imepasuka pasuka ile jiwe. Ni ndoto ndugu zangu, anaeleza anasema fama baqiya baitun min buyuti makkata wala darun illa dakhalatha minhu filqatun, anasema hakuna nyumba yoyote wa Kikureshi ila ile kipande cha jiwe kama ile iliingia katika nyumba yote ya Kikureshi. Yani kila nyumba ya Kikureshi jiwe moja au yani kipande moja ya jiwe ilienda ikaingia katika nyumba kama ile au nyumba ya Kikureshi. Sasa hii ni ndoto amweleza ndugu yake. Waqala al-Abbas, Sayyiduna al-Abbas akasema wallahi inna hadhihi la ru'ya, akasema wallahi hii ni ndoto.
Wa anti faktumiha, na wewe pia umeniambia mimi nifiche, na wewe pia naomba ufiche, usimweleze tena mtu mwingine, kwa sababu hii ni ndoto ya hatari, kwa sababu ni masala ya kufa. Na ameona kwamba kila, yani anatuambia kwamba kila nyumba ya Kikureshi, kila ile jiwe au kipande cha jiwe ilikwenda ikaingia katika nyumba kila moja, hakuna nyumba iliyobakia ila imeingiliwa na yani kipande katika ile jiwe iliyopasuka. Akamwambia, na wewe usimtajie mtu yoyote, ficha. Thumma kharaja al-Abbas, kisha Abbas akamwacha ndugu yake aloota akaondoka yeye. Falaqiya al-Walid ibn Utbah ibn Rabi'ata, Abbas akaenda akakutana na rafiki yake. Rafiki yake ni nani? Ni huyu Al-Walid ibn Utbah ibn Rabi'a. Akaenda akakutana na yeye, akaenda akamtajia ile ndoto aloota ukhti yake. Yeye aliambiwa asitaje, na baada ya kuelezewa yeye pia akamwambia ukhti yake usimtajie mwingine. Yeye akaenda akamwambia rafiki yake ambayo kwamba ni Al-Walid ibn Utbah ibn Rabi'a. Lakini baada ya kumtajia, wastaktamahu iyaha, akamwambia naomba unifichie hii ndoto niliyokuelezea ambayo kwamba ukhti yangu ameota. Fadhakaraha alwalidu liabihi Utbata, na Walidi pia akamwelezea ile ndoto babake ambayo kwamba babake anaitwa Utba ibn, akamwelezea Walid. Ikawa sasa ndoto ishafikia watu wangapi? Walidi ameelezwa na babake pia ashaelezwa ambayo kwamba ni Utba. Tukaambiwa fafasha alhadithu bimakkata, mazungumzo kama ile ndoto ikaenea katika mji wote wa Maka, mji mzima ishapata ile ndoto. Hatta tahaddathat bihi Quraish fi andiyatiha, mpaka makureshi wote kila mmoja akikaa kwenye baraza anaeleza ile ndoto aloota nani ya ikhwan, aliota yule nani, Atika binti Abdul Muttalib. Na hapa kuna mafundisho makubwa sana. Siri mara nyingi ni wewe peke yako, ikisha kutoka kwako basi hakuna siri tena. Hiyo ndo ajabu ya siri. Leo mimi naweza kuwa mimi na wewe marafiki, nikaja nikakwambia shekhe, kuna kitu nataka nikueleze, lakini ni siri, nifichie. Yule mtu akitoka pale na yeye pia atakuwa na rafiki, atamwambia bana, Yusuf Omar ameniambia kuna jambo la siri amenieleza, lakini naomba unifichie. Na yule pia mtu akitoka pia na yeye atamweleza rafiki yake. Ukitahamaki wakati mzima, jambo uliodhania ni siri, basi itaenea ulimwengu mzima, kwenye mafacebook mpaka kwenye saa nyingine mtu aweza kuoa siri, na sisi tushawahi kuoa siri Tukaeleza tu baadhi ya watu, ukitahamaki baada ya wiki mbili ishaenea watamu mzima, wahakadha. Hakuna siri, siri ni wewe peke yako. Sasa huyu Atika akamweleza ndugu yake Abbas, Abbas naye akaenda akamweleza Walid, Walid akamweleza babake Utba. Shekhe, baada ya muda fupi tu siri ikawa ina kila kwenye baraza ya Kikureshi wanazungumza siri kama hiyo. Na inasemekana Makureshi walikuwa wakipenda sana, baraza lao ilikuwa ni chini ya Al-Kaaba. Ukitaka kusikia habari wewe nenda chini ya Al-Kaaba utasikia habari. Qala al-Abbas, Abbas akasema faghadautu liatufa bilbaiti, anasema nikaondoka mimi kwa ajili ya kwenda kutufu Al-Kaaba. Nilipokuja kwenye Al-Kaaba, nimesema kwamba Makureshi wanapenda sana kukaa chini ya Al-Kaaba. Nikamwona Abu Jahal amekaa na rahat, amekaa na kipote. Kipote yani rahat ni watu ambao kwamba hawafiki 10, kuanzia 1 mpaka 9 ndio wanaitwa rahat. Anasema nikampata Abu Jahal amekaa na kipote ya Makureshi chini ya Al-Kaaba, yatahaddathuna biru'ya Atikata, wanazungumza ile ndoto ambayo kwamba ameota ukhti yangu amenieleza mimi. Anasema falamma raani Abu Jahl, aliponiona mimi Abu Jahal, qala ya Abal Fadli, ewe Abal Fadli, anazungumza na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, idha faraghta min tawafika faaqbil ilaina, ukimaliza kutufu njoo kwetu sisi, kuna kitu nataka nikueleze. Anasema nikatufu ile Al-Kaaba, baada ya kumaliza nikaenda nikakaa kwenye ile kipote ambayo kwamba ndani yake kuna Abu Jahal.
Ambao kwamba wanazungumza masala ya ndoto ya ukhti yangu. Faqala li Abu Jahl, anasema nilipokuja nikafika katika ile kipote, Abu Jahal akaniambia, ya bani Abdul Muttalib, enyi bani Abdul Muttalib, mata hadathat fikum hadhihi nabiyatu, akamwambia huyu nabii wa kike kwenu nyinyi amepatikana lini? Nabii ni nani? Ni huyo aloota ndoto kwamba baada ya siku tatu watu watakwenda kufa. Akamuuliza, huyu nabii kwenu nyinyi ametokea lini, nabii wa kike? Abbas ibn Abdul Muttalib anasema nikasema, wa madhaka, unakusudia nini kuniambia kwamba kwetu sisi amedhihiri nabii wa kike? Qala Abu Jahal akasema, ni hiyo ndoto ambayo kwamba ukhti yako ameota. Qala Abu Abbas ibn Abdul Muttalib anasema nikasema, wama ra'at, na ndugu yangu ameota nini ukhti yangu? Sasa Abu Jahal alipoulizwa hivyo hakueleza ile ndoto, akamwambia ya bani Abdul Muttalib, enyi bani Abdul Muttalib, amma raditum an yatanabbaa rijalikum hatta tatanabbaa nisaukum, je, hivi nyinyi hamuridhiki waume wenu wale wanaume katika nyinyi kudai unabii mpaka leo wanawake wenu wanadai utumi? Hamutosheki kule kusema tu kwamba ati katika nyinyi wanaume kuna nabii, mpaka leo mwasimama hata wanawake wanadai kwamba wao manabii. Subhanallah, huyu hakudai Atika, hakudai kwamba yeye ni nabii, lakini anakusudia kule kusema wanaume wenu, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamkutosheka na Muhammad mpaka leo wanawake zenu wanasema na wao manabii. Yule hakusema nabii, ameeleza tu ndoto. Anasema kad zaamat, hakika amedai huyu Atika katika ndoto yake kwamba baada ya siku tatu watu watakwenda kufa. Abu Jahal akamwambia Abbas ibn Abdul Muttalib, fasanatarabbasu bikum hadhihi thalatha, akamwambia tutasubiri hizo siku tatu, ambayo kwamba ati Atika anasema baada ya siku tatu watu watakwenda kufa, hizo siku tatu tutafanya subra. Fa in yaku haqqan ma taqulu, ikiwa ni kweli kile alichokisema, fasayakunu, basi itakuwa baada ya siku tatu watu watakwenda kufa. Wa in tamdi thalathu, na ikipita siku tatu na hakuna chochote kilofanyika, watu hawakwenda kufa, katabna alaikum kitaban, tutakwenda kuandika gazeti aswa, tubandike sehemu gazeti yenyewe, tutaandika haya maneno ndani ya hiyo gazeti, annakum akdhabu ahli baitin fil arabi, kwamba nyinyi Bani Abdul Muttalib katika Waarabu wote hakuna warongo kuliko nyinyi. Tutaandika hivyo sisi, ndio tubandike sehemu. Subhanallah, angalia maneno Abu Jahal. Abbas ibn Abdul Muttalib akasema, fa wallahi ma kana minni ilaihi kabirun, aliponizungumzia haya maneno sikuweza kumradi, sikuweza kumjibu mimi, nikanyamaza tu. Illa anni jahadtu dhalika, isipokuwa mimi nilipinga nikakanusha. Wa ankartu an takuna ra'at shay'an, na nikapinga kwamba ukhti yangu hajaona chochote, hajaona ndoto. Na si kweli ukhti yake ameota, lakini sasa Abbas ibn Abdul Muttalib anataka kuficha wakati ishaenea katika ulimwengu au katika mji wa Makka. Kisha anasema kila mmoja akashika njia akaenda zake, baada ya Abu Jahal kuzungumza haya maneno. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib anasema tulipoingiliwa na jioni, ilikuwa hiyo ni asubuhi, tulipoingiliwa na jioni hakuna mwanamke yoyote katika Bani Abdul Muttalib ila kila mwanamke alinijia mimi akaniambia, aqarartum lihadha alfasiqi alkhabiti an yaqaa fi rijalikum, je, mumeridhia na mumekubali huyu mtu aliokuwa fasik, huyu mtu aliokuwa mchafu awaingilie nyinyi wanaume, awaingilie nyinyi wa nini, yani mandugu zetu wa kiume. Thumma qad tanawala an-nisaa wa anta tasma, kisha mpaka ametuingilia sisi wanawake na wewe hayo maneno ulikuwa unasikia. Pale aliposema hamkuridhika nyinyi wanaume wenu kudai utumi, mpaka leo wake zenu wanaodai utumi, mbona umesikia hayo maneno na hukuweza kumjibu Abu Jahal? Thumma lam yakun indaka fi dhalika ghairatun li shay'in mimma sami'ta, kisha hukuwa na wivu Baada ya kuambiwa maneno hayo, na wewe umesikia hayo maneno aliyosema Abu Jahal, kwa nini hukumjibu? Abbas ibn Abdul Muttalib alipoulizwa na madada zake, qala faqultu, nikanena wallahi qad fa'altu, hayo nimefanya, sikuweza kumjibu. Ma kana minni ilaihi min kabiri, sikuweza kumraddi, sikuwa na makubwa na yeye. Wa aimullah, lakini sasa naapa na Mwenyezi Mungu, la ata'arradanna lahu, nitajitokeza kwa hayo huyu Abu Jahal akiniambia maneno hayo hayo, mimi nitakwenda kumjibu sasa. Qala, akanena Abu Abbas ibn Abdul Muttalib, faghadawtu fil yawmi thalithi, nikarauka na nikaondoka siku ya tatu, min ru'ya Atika, kutokamana na ile ndoto ya Atika, ile ndoto alioota Atika. Leo ni siku ya tatu. Isipohakikika hiyo ndoto, ujue kwamba Bani Abdul Muttalib itaandikwa kwenye gazeti, ndo nyumba ya kirongo zaidi katika Waarabu, ndo nyumba iliyosifika na urongo zaidi. Anasema nikaondoka siku ya tatu, filhali mimi niko na hasira, nataka nimjibu yule Abu Jahal, kana kwamba pale mara ya kwanza nikaona nimefanya kitu ya upuzi, ameniambia haya maneno na mimi sikuweza kumjibu. Asema ikawa sasa nataka niregeshe yale maneno mara ya kwanza ili nimjibu. Fadakhaltu almasjida, nikaingia msikitini. Faraaituhu, nikamuona Abu Jahal yuko msikitini, bimaana kwenye Alkaaba. Fawallahi, naapa na Mwenyezi Mungu, inni la amshi nahawahu ata'arraduhum, mimi naenda kwa upande wa Abu Jahal ili nikutane na yeye. Kwa nini? Anasema ili aniregelee yale maneno ya mara ya kwanza, ili na mimi niweze kujitetea na kumjibu Abu Jahal. Lakini anasema huyo Abu Jahal alikuwa ni mtu ambaye kwamba anaona mbali sana. Abu Jahal subhanallah, alikuwa ni mtu mjanja sana. Alipomwona Abbas ibn Abdul Muttalib anakuja, na filhali amemwona uso wake amevimba, amekasirika, alikuwa anaona mbali sana Abu Jahal. Anasema qala idh kharaja nahwa babi almasjidi yashtaddu, anasema akatoka, yani ile Masjidul Haram kana kwamba ina mlango mwingi. Sasa nilipokuwa namuelekea yeye, ameona mimi niko na hasira, asema akaacha ile mlango ambao kwamba mimi nataka kuingilia, akatoka na mlango mwingine, kwa sababu ya ujanja aliokuwa nayo. Abu Jahal alikuwa ni mwenye hikma sana, mpaka ikafika daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba dua kabisa, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, e Mola, itie ushindi na upe ushindi Uislamu kwa sababu ya watu wawili ambao kwamba moja katika watu wawili unawapenda sana. Yani Mtume katika uhai wake watu wawili alitamani sana wasilimu, moja ni Abu Jahal na wa pili ni Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Lakini watu namna alivyokuwa Sayyiduna Umar hawakuweza kutamani, yani hawakuweza kudhania kabisa kama Sayyiduna Umar ataingia katika Uislamu. Ndo moja siku moja azungumza, mke wake anamzungumzia, amwambia leo vile nimemwona Umar ana hurma na ana rahma kwenye moyo wake. Akamwambia mume wake kwamba naona baada ya muda fulani Umar atakuja kuingia katika Uislamu. Yule akamwambia wallahi lan yaslima Umaru hatta yaslima himaru al-Khattabi. Akamwambia wallahi Umar hawezi kuingia katika Uislamu mpaka punda babake aingie katika Uislamu. Punda atamke ashhadu an la ilaha illa Allah, ndo ataingia katika Uislamu. Namna alivyokuwa mbali na Uislamu Sayyiduna Umar. Sasa Abu Jahal, Mtume alitamani asilimu kwa sababu ya ile hikma yake, na akaona lau atasilimu Abu Jahal watu wengi sana Makureshi karibu wote wataingia katika Uislamu. Sasa alipomwona Abbas ibn Abdul Muttalib anakuja, lakini uso wake umevimba, akatoka na mlango mwingine. Abbas ibn Abdul Muttalib anasema nikasema kwenye nafsi yangu, malahu la'anahu Allah, huyu ana nini? Mwenyezi Mungu amlani huyu. Akullu hadha faraqun minni, haya yote ni kwa sababu ya kuwa na mbabaiko na mimi. An ushatimahu, ili nisije nikamtukana, nikaregesha yale maneno ya jana na mimi nikamtukana. Kwa nini ametoka na upande mwingine? Asema ghafla tuko katika hali kama hiyo, wa idh huwa qad sami'a ma lam asma, ghafla yeye Abu Jahal akasikia maneno ambayo kwamba mimi sijasikia.
Amesikia kitu gani? Amesikia sauti ya yule aliotumwa na Abu Sufyan, ambaye kwamba jina lake tumesema anaitwa Damdam ibn Amr al-Ghifari, na yeye anapiga ukee, amesimama kwenye mnyama yake, yuko juu ya mnyama wake, waqad jadaa anfa ba'irihim, na alikuwa amekata pua ya yule mnyama wake. Hiyo ni ujanja, anataka kuhamasisha watu ili makureshi watoke haraka na wajiandae haraka. Akaenda akamkata ule mnyama wake pua yake, kisha akafanya na nini? Washaqqa kamisa, na ile kanzu alovaa, nguo alovaa pia akaenda akapasua pasua. Kwa nini? Ili makureshi waone kwamba huyu ametoka katika vita. Ilikuwa wamevamiwa, sasa yeye amefaulu tu akatoroka, akamkata ule mnyama wake pua yake na kanzu yake akapasua pasua. Wa huwa yaqulu, na yeye anasema ya maashara Quraish, enyi mkungamano wa Quraishi, allatimata allatimata, anawambia sio sisi, hata sisi tukiwawa hatuna shida, nyinyi nendeni mkaokoe ngamia zenu zenye mali zilobeba mali, amwalukum Abi Sufyana, mali zenu ziko pamoja na Abu Sufyan. Qad arada laha Muhammadun fi ashabi, Muhammad na masahaba wake wamekwenda kuvamia mali yenu. Tena hata hakuambia kwamba mali zenu Muhammad anataka kuwavamia, la, akawaambia kwamba mali zenu ishavamiwa na Muhammad, nendeni mkaokoe mali zenu. Kisha akamwambia maneno mengine, la ara an tudrikuha, sioni kama mutakwenda kudiriki, sioni kama mutakwenda kukomboa mali zenu, tayari Muhammad ashavamia, sioni kama kwamba mutafika pale kabla ya Muhammad kuondoka pale. Qala al-Abbasu, Abbas akasema. Abbasi hata maneno haya hataki kusikia, yeye anataka apigane na huyo Abu Jahal. Fashaghalani Abu Jahlin anhu, asema Abu Jahal akashughulika na yule jamaa, hakushughulika tena na mimi. Washaghalahu Damdamun anni ma jaa bihi min al-amri, akaenda akashughulika na yule Damdam, maneno aliyosema. Wafaziat Quraishun ashadda alfara'in faza'in, anasema makureshi wote wakababaika na yale maneno aliyokwenda kuzungumza huyu aliotumwa na Abu Sufyan, kwa sababu mali zao zinachukuliwa sasa. Pale pale Makureshi ikawa leo ni siku ya tatu, wakaona ile ndoto aloota Atika ni ndoto ya kweli, kwa sababu aliwaambia baada ya siku tatu nyinyi mtakwenda katika uwanja wa vita. Wakaona ni kweli, pamoja kwamba Abu Jahl mara ya kwanza alikanusha sana, lakini leo wanaona kwamba huyu kweli, haya ndoto aloota Atika ni kweli. Basi wale wakatoka, ambao tutaeleza inshallah. Lakini baada ya Ghazwatu Badri, yule Atika akaandika mashairi mengi sana, mengi sana, lakini nataka tu nichukue yani ubeti mmoja peke yake. Baada ya Ghazwatu Badr, kina Abu Jahal kwenda kufa, akasema faqultum walam akdhib kadhabti wa innama yukadhibuni bisidqi man huwa kadhibu. Anasema faqultum, nyinyi Makureshi mlisema pale nilipoota ndoto, walam akdhib, na mimi sikusema urongo, kadhabati, mkaniambia mimi nimenena urongo, wa innama, na hakika si lingine, yukadhibuni bisidqi, anikadhibisha mimi kwa ule ukweli niliokuwa nayo, man huwa kadhibu, yule mrongo ndo atanikadhibisha, lakini mimi ni mkweli. Basi Makureshi wote wakasikia kwamba mali yao inavamiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa tuangalie kidogo istidad, maandalizi ya Makureshi kwa ajili ya kwenda kuhami msafara wao. Na hapa sisi bado hatujaingia kwenye vita kabisa, bado tuko katika utangulizi. Sasa Makureshi baada ya kusikia habari, fatajahaza nnasu sari'an, watu wakajiandaa haraka haraka. Makureshi wakazungumza maneno wakasema, ayadhunnu Muhammadun wa ashabuhu an takuna kairi ibn al-Hadrami, je, Muhammad anadhania yeye na masahaba wake kwamba huu msafara wa Abu Sufiani ni kama ule msafara wa Abu Abul Hadrami au Ibnul Hadrami. Ibnul Hadrami ilikuwa kabla ya Ghazwatu Badr. Hawa ni watu fulani ambao kwamba pia Makureshi wamewatuma, lakini walikuwa na kitu kichache kutokamana na mali. Mtume akaenda baadhi ya masahaba wakaenda wakamvamia huyu Ibnul Hadrami na watu wake, wakachukua zile mali. Sasa Makureshi wakasema, je, wamedhania huu msafara wa Abu Sufiani ni kama ule msafara wa Ibnul Hadrami? Kalla, akasema komekeni, wallahi la ya'lamanna ghaira dhalika, wallahi Muhammad atajua huu msafara si ule. Sasa wale Makureshi wakatoka, ala kulli sa'bin, juu ya kila mnyama aliokuwa na nguvu, wadhaluli, na kila mnyama aliokuwa dhalil, yani wakamchukua ngamia aliokuwa na nguvu na aliokuwa na nguvu mpaka ngamia asiokuwa na nguvu, Makureshi wakamchukua. Na kila mmoja akalazimishwa katika Makureshi, kila mmoja lazima atoke, lazima utoke, na kama hutoki badili yako umlete mtu. Yani mfano Abu Jahal lazima atatoka tu, kama yeye lazima atoke, kama hataki kutoka badili yake amlete mtu, lazima tu hiyo. Basi wanasema wa aubaat Quraishun, Makureshi wote wakatoka kuelekea katika uwanja wa vita vya Badr. Falam yatakhallaf min ashrafiha ahadun, hakuna yoyote alobakia miongoni mwa wale watukufu wao, hakuna yoyote alobakia illa Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, isipokuwa huyu jamaa muoga, lakini yani alikuwa fidhuli sana. Abu Lahab hakuenda katika vita vya Badr. Takhallafa, akabakia katika mji wa Makka, lakini wabaatha makanahum, akamtuma sehemu yake. Alimtuma nani? Al-Asi ibn Hisham ibn al-Mughira, akamtuma huu Al-Asi ibn Hisham, akamwambia mimi siendi vitani, lakini wewe nenda badili yangu. Na kwa nini amefanya hivyo? Kwenye hichi kitabu yasemekana Abu Lahab alikuwa anakula sana riba, anapenda kula riba. Sasa yasemekana alikuwa anamdai huyu alomtoa ili aende vitani, Al-As ibn Hisham alikuwa anamdai dinari 4000, na dinari 4000 kwa wakati huo ni pesa nyingi sana. Akamwambia, ukitaka nikusamehe hizo dinari 4000, wewe nenda katika Ghazwatu Badr badili yangu, ukishaenda sikudai tena, sikuulizi tena hizo dinari 4000, nenda. Basi yule jamaa dinari 4000 atatoa wapi? Akaamua kuenda kwa niabatan an Abi Jahl, akienda huko akirudi salama hadaiwi tena. Akaenda. Watakhallafa Abu Lahab, Abu Lahab akabakia katika mji wa Makka. Ni mwoga, hataki kwenda vitani, lakini ni mfidhuli sana mpaka kalaniwa, tabbat yada Abi Lahabin watab. Walam yatakhallaf anhum ahadun min butuni Quraish, hakuna yoyote alobakia katika Makureshi. Walam yatruku karihan lilkhuruji, na hakuna yoyote ambayo kwamba wamemwacha ndani ya mji wa Maka. Mathalan, kama kuna mtu hataki kutoka, wakimlazimisha lazima utatoka. Wala musliman, wala hawakumwacha muislamu yoyote. Yaalamuna islamahum, wanajua uislamu wake. Mtu fulani wanajua amesilimu, wakimtoa lazima lazima, maadamu umesilimu, huenda ukatukhini huku nyuma, tukitoka lazima utoke uende katika vita vya Badr. Na Bani Hashim ndio usiulize, ule ukoo wa Mtume ndio wakawatoa wote. Illa akhrajuhu ma'ahum fakana mimman ukhrija, akawa miongoni mwa wale waliotolewa lazima lazima kurham Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ambao Abbas ibn Abdul Muttalib wakati huu si Muislamu, hajasilimu bado. Na ulama wengine wanasema amesilimu lakini anaficha ule Uislamu wake, lakini alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtoa na nguvu nguvu, pamoja kwamba yeye hataki. Na mwingine anaitwa Wanaufal ibn al-Harith wa Talib wa Aqil ibn Abi Talib. Hawa wakatolewa kwa sababu wote walikuwa katika Bani Hashim, katika ukoo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa arada Umayyah ibn Khalaf al-qu'uda, mwingine ambaye kwamba alikuwa hataki kutoka ni Umayyah ibn Khalaf ambao kwamba huyo alikuwa ni bosi wa Sayyiduna Bilal ibn Rabah katika mji wa Makka, na alimtesa sana vibaya Sayyiduna Bilal. Sasa akawa hataki kutoka na yeye.
Wakana shaykhan jalilan, na alikuwa ni mzee ambao kwamba ashafika katika utu uzima. Thaqilan, yasemekana alikuwa pia ni mtu mzito, alikuwa na nyama, sio kama sisi eh? Faatahu Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Uqbah ibn Abi Mu'ayt alipomuona huyu Umayya ibn Khalaf hataki kutoka, yeye akamwijia. Wa huwa jalisun fil masjidi baina dhaharanai qaumihi, na fil hali huyu Umayya ibn Khalaf ambao hataki kwenda vitani amekaa pale msikitini pamoja na watu wake. Uqbah ibn Abi Mu'ayt akaja kwake bimijmaratin. Bimijmara wanasema ni ile chechezo, inaitwa chechezo eh? Si hivyo sio? Jamaa hata Kiswahili hamjui. Mzee Saidi inaitwa nini? Chechezo eh? Fiha narun, ndani yake kuna nini? Kuna moto. Umujmarin, na pia akamletea na ubani, yani akamletea chechezo ndani yake kuna moto, kisha kuna ubani. Hata wadaaha baina yadaihi, mpaka akaweka mbele ya ule ambao kwamba ni Umayya ibn Khalaf, hataki kwenda vitani, akamletea chechezo yenye moto ambao kwamba kuna ubani hapo. Thumma qala, kisha akamwambia, ya Umayyatu, ewe Umayya, istajmir, jifukize, fa innama anta minan nisai, wewe katika wanawake jifukize. Kwa nini hutaki kwenda vitani? Subhanallah. Umayya ibn Khalaf aliposikia yale maneno akamwambia, qabbahaka Allahu wa qabbaha ma ji'ta bihi, Mwenyezi Mungu akufanye mchafu na kile ulichokuja nao pia afanye kwamba ni kichafu. Unaniambia maneno hayo kwamba mimi mwanamke nijifukize? Sasa ikawa lakini hataki kutoka. Sasa hapa naona wakati pia unakwenda, tumalize. Sababu karahiyati Umayyata al-khuruja, sababu ya huyu Umayya alikuwa hataki kutoka. Kwa nini hataki kutoka? Wanasema wakana sababu karahiyati Umayya ibn Khalaf an al-khuruj, sababu ya huyu Umayyata kule kukataa kutoka. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud yuhadithu an Sa'd ibn Mu'adh, anazungumza kuhusu Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh ni mtu wa Madina, alikuwa katika wale wakubwa. Annahu qala, kwamba huyu Sa'd ibn Mu'adh anasema kana sadiqan, kwamba huyu Mu'adh alikuwa ni Sa'd ibn Mu'adh alikuwa ni rafiki li Umayya ibn Khalaf, yeye na Umayya walikuwa marafiki. Umayya ni mtu wa Makka na Sa'd ibn Mu'adh ni mtu wa Madina, lakini walikuwa marafiki wao. Wakana Umayyatu, na huyu Umayya idha marra bil madinati, alikuwa akipita katika mji wa Madina, labda anataka kwenda Shami kwa ajili ya biashara, akifika pale mji wa Madina, nazala ala Sa'd, Umayya ibn Khalaf alikuwa akishuka akiwa mgeni wa Sa'd ibn Mu'adh. Wakana Sa'd, na vile vile pia Sa'd alikuwa idha marra bi Makkata, anapopita katika mji wa Makka, akija katika mji wa Makka, nazala ala Umayya, na yeye pia akishuka kwa Umayya. Yani Sa'd ibn Mu'adh akienda Makka anashuka kwa Umayya, na Umayya akienda Madina anashuka kwa nani? Kwa huyu Saad. Walikuwa marafiki wakubwa sana. Sasa anasema falamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipowasili Mtume sallallahu alayhi wasallam almadina, kufika katika mji wa Madina, intalaqa Sa'dun, yule Saad aliondoka mu'tamiran, hali ya kufanya umra. Fanazala ala Umayyata, akashuka katika kwa huyu Umayya, akawa ni mgeni wake bimakkata, hapo Makka. Faqala Sa'dun, Saad akamwambia rafiki yake ambaye kwamba ni Umayya ibn Khalaf, tunataka kuzungumza sababu ya Umayya hataki kwenda vitani. Faqala Sa'dun, Saad akamwambia li Umayya, kumwambia Umayya, undhur li sa'ata khalwatin, niangalie saa ya faragha, saa ambayo kwamba kuna nafasi pale kwenye Alkaaba, la'alli an atufa bilbaiti, huenda mimi nikafanya tawafi kwenye Alkaaba, lakini niangalie ile saa ambayo kwamba hakuna watu kabisa. Fakharaja bihi Umayya ibn Khalaf, akamchukua Saad ibn Muadh, akamchukua qariban min nisfi nahari, kama karibu na saa 7 pale, jua ni kali, akamchukua akaenda nao pale kwenye Alkaaba, akawa sasa yule Saad anafanya tawafu.
Falaqiyahuma, akawakuta hawa wawili marafiki wawili, Umayya ibn Khalaf na Saad ibn Muadh, akawakuta wao wawili Abu Jahal, huyu Abu Jahal alayhi la'natullah. Faqala ya Aba Safwan, ewe Aba Safwan, man hadha ma'aka, ni nani huyu ambaye kwamba yuko pamoja na wewe? Ni nani huyu ambaye kwamba yuko pamoja na wewe anafanya tawafa hapa? Faqala hadha Sa'dun, huyu ni rafiki wangu, rafiki yangu Saad. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema sasa, ala araka tatufu bimakkata aminan, hela mbona nakuona wewe watufu katika mji huu wa Maka filhali umesalimika, hutatizwi. Waqad awaitum subata, na huko katika mji wenu wa Maka wa Madina mumemkurubisha ule mkorofi. Mkorofi ni nani ya ikhwan? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wanamuita kwamba mtume ni mkorofi. Yoyote alikuwa akiachana na dini ya Makureshi akiingia katika dini ya Mtume Muhammad, wakimuita sabiun, kwamba yeye ni mkorofi kwa sababu ameacha dini yao amefuata dini ya Mtume Muhammad. Sasa amwambia wewe watufu katika mji wa Madina, mji wa Makka, filhali wewe umemkurubisha yule mkorofi katika mji wenu. Wazaamtum, na nyinyi watu wa Madina mukadai, annakum tansurunahum, kwamba nyinyi mutawanusuru, watuinunahum, na mutawasaidia hawa wakorofi. Ama wallahi, ama nakuapia na Mwenyezi Mungu, lau anna kama Abi Sufyan, laula anna kama Abi Sufyan, ingekuwa hungekuwa na huyu rafiki yako Umayya ibn Khalaf, ana mtoto anaitwa Safwan ibn Umayya, lau ungekuwa hukuwa na huyu, ma rajaata ila ahlika saliman, hungerudi kwa watu wako salama, ningekumaliza wewe. Lakini ni vile uko na rafiki yako. Unajua zamani Waarabu wana ada moja, ada waliokuwa nayo, na hakuna watu wanaofuata mila kama Waarabu. Waarabu walikuwa wa kweli. Ada ambayo kwamba wako nayo, yani mfano akifika mmoja katika Waarabu katika mji wa Watamu, mfano anakwenda kushuka kwa Mzee Saidi, mfano ala sabili almithal, yule Mwarabu akishuka kwa Mzee Saidi, basi ana huru ya kufanya lolote, na pia ikiwa kuna mtu ataka kumshambulia yule mtu, Mzee Saidi atajitokeza, atasema huyu ni mgeni wangu, hakuna ruhusa kumdara. Sasa ikawa hii ni kawaida ambayo kwamba wako nayo wale Waarabu. Mtu akienda anashuka kwa mtu fulani na hakuna ruhusa kumdara yule mtu kwa sababu ni mgeni ya mtu fulani. Sasa Abu Jahl akamwambia huyu Saad ibn Muadh ambaye kwamba ni mtu wa Madina, akamwambia lau hungekuwa ni mgeni ya huyu Umayya ibn Khalaf, wallahi hungerudi salama kule kwenu Madina. Faqala lahu Saad, na Saad pia naye akamwambia, warafaa sautahu alayhi, na tena akainua sauti yake ya juu kabisa, akamwambia amma wallahi la in mana'tani an hadha la amna'annaka, akamwambia ukinizuia mimi kutufu katika hii mji wa Maka, wallahi na mimi nitakuzuia kitu ambacho kwamba ni kikubwa zaidi kwako wewe kuliko hili. Ni kitu gani? Akamwambia si njia yako ya kwenda Sham lazima utapitia Madina. Wallahi na mimi sitokuruhusu wewe kwenda Sham. Ukifika pale Madina nitakupiga, mali yako nitakupokonya, utakurudi Maka. Akamwambia ukinizuia kutufu nitakufanyia hivyo. Tena akamuinua na sauti na akamwonyesha na ukali. Faqala lahu Umayyatu, Umayya sasa akamwambia yule rafiki yake Saad, akamwambia la tarfa sautaka ya Saad ala Abil Hakami sayyidi ahli alwadi, akamwambia ewe Saad, usiinue sauti yako kwa huyu Abul Hakam. Abul Hakam ni Abu Jahal, ambaye kwamba Abu Jahal ndio bwana wa hii jangwa, mji wa Madina, mji wa Maka, yeye ndio bwana. Kisha wewe wamuinua sauti, wamuinulia sauti, yani mwenyeji amwambie mgeni wake hivyo. Waqala Saad da'ana ank ya Umayyatu, akaambia ya Umayya usiniingilie. Fa wallahi, hakika mimi laqad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, mimi pia nimemsikia mtumi, hata kama wewe ni rafiki yangu, kuna maneno nimesikia kwa mtumi, sikiza hayo maneno, innahum qatiluka, kwamba wao mtume na masahaba wake lazima watakuwa, iko siku mtume amekutaja haswa jina kwamba sisi tutakwenda kumuua Umayya ibn Khalaf.
Umayya aliposikia kwamba Mtume anawaambia masahaba iko siku tutamuua Umayya, yule Umayya akamuuliza, qala bi Makkata, je, amesema wataniua katika mji wa Makka? Qala la adri. Saad ibn Muadh akamwambia mimi sijui utauawa wapi, lakini Mtume ameniambia tu kwamba wewe utafanywa nini? Utauawa. Sasa kwa nini kuuliza nitauawa Makka au sehemu nyingine? Wao walikuwa wanajua Mtume ni mkweli, ni kule tu ni kibri, wanampinga. Hakusema mimi sitouawa. Qala bi Makka, nitauawa Makka. Yule akaambia sijui, muhimu na hapa nkuuawa tu. Fafazia lidhalika Umayyatu faz'an shadidan, Umayya akababaika sana baada ya kusikia yale maneno, anajua Mtume ni mkweli alayhi salatu wassalam. Falamma rajaa Umayyatu ila ahlihi, Umayya aliporudi kwa watu wake, mke wake bimana, qala ya umma Safwan, ewe mama wa Sufyan, ana mtoto anaitwa Safwan, alam tara ma qala li Sa'dun, je, hukusikia na hukuona yale maneno alioniambia rafiki yangu Saad? Qalat, ule mwanamke mke wake akamwambia, wama qala lak, rafiki yako Saad amekwambia nini? Qala, amesema zama anna Muhammadan akhbarahum, amedai kwamba Muhammad amewapa wao habari annahum qatiliya, kwamba wao wataniua. Fakultu lahu bimakkata, na mimi nikamuuliza, je, wataniua katika mji wa Makka? Qala la adri, amesema hajui yeye. Faqala Umayyatu, Umayya akasema wallahi la akhruju min makkata, akasema mimi sitoki Makka. Nadhani tumeelewa sasa sababu ya kwamba yeye hataki kwenda nini? Hataki kwenda vitani, kwa sababu Mtume amewapa habari wale Makureshi, wale masahaba wake, sisi tutamaliza Umayya ibn Khalaf. Sasa amwambia mke wake, anamwamini Mtume ni mkweli, akamwambia wallahi na hapa na Mwenyezi Mungu, la akhruju min Makkah, mimi sitoki Makka hapa, wacha Makureshi waende wapigane, lakini mimi nitabakia hapa Makka. Falamma kana yauma Badrin istanfara Abu Jahli nnasa, ilipokuwa sasa siku ya vita vya Badr, watu Abu Jahal anawasisitiza watu waende katika vita vya Badr. Qala Abu Jahal akasema, adriku irakum, nendeni mkadiriki, mwendeni muokee zile biashara zenu na msafara wenu isije ikavamiwa na Muhammad. Fakariha Umayyatu an yakhruja, Umayya akataka akachukia kutoka. Faatahu Abu Jahl, Abu Jahal akaja akamwambia, ya Aba Sufyan, innaka mata yaraka nnasu, wewe Abu Sufyan lini paka utaonekana na watu, qad takhallafta, kwamba hakika umebakia nyuma, hutaki kwenda vitani. Wa anta sayyidu ahli alwadi, na wewe ni bwana ya watu wa jangwani, hii jangwa mzima wewe ndo bwana. Takhallafu ma'aka, ukiwa wewe utabakia na watu wengi pia hawatoenda vitani kwa sababu ya wewe. Falam yazal bihi Abu Jahl, Abu Jahl hakuacha kumzungumzia Umayya maneno hayo, hatta qala, mpaka Umayya akasema, amma idha ghalabtani fa wallahi la ashtariyanna ajwada ba'irin bimakkata, ikiwa umenishinda na hayo maneno yako kwamba mimi lazima nitoke, nitakwenda pale sokoni pale Makka, kwenye soko ya Makka nitamnunua yule ngamia, yule farasi ambayo kwamba ana spidi na ana mbio hali ya juu. Thumma qala Umayyatu, kwa nini anataka kununua farasi wa kwenda mbio? Ili ikianza vita yeye atoroke arudi nyumbani, eh? Thumma qala Umayyatu, Umayya akamwambia mke wake, ya umma Safwan, ewe mama wa Safwan, anazungumza na mke wake, jahizini, niandae niende kwenye vita. Faqalat lahu, mke wake akamwambia, ewe Abu Sufyan, je, umesahau yale aliyokuambia rafiki yako wa Madina ambayo kwamba ni Saad ibn Muadhi, kwamba Mtume amewaambia masahaba kwamba iko siku wewe utauawa, umesahau? Qala la, akamwambia sijasahau. Ma uridu, akamwambia lakini sitaki, mimi nataka nitoke tu na wao, nikifika karibu na Waislamu mimi nitoke haraka, nipande ngamia wangu au farasi wangu nirudi katika mji wa Maka, nataka nijitokeze tu sahihi, lakini nikifika karibu na masahaba wa Muhammad mimi narudi. Falamma kharaja Umayyatu, alipotoka Umayya sasa, akhadha, akawa la yanzilu manzilan, hashuki sehemu yoyote, illa aqala ba'irahu, illa anamfunga ule ngamia wake awe tayari wa kutoroka. Kila akifika sehemu hapati tu nafasi ya kutoroka. Lakini mwenye kitabu anasema falam yazal bidhalika Hakuacha kufanya hivyo hata qatalahu Allahu azza wa jalla bibadrin, mpaka Mwenyezi Mungu akamuua Umayya ibn Khalaf katika uwanja wa vita vya Badr. Subhanallah, hapa inaonyesha hadithi kama hizi na visa kama hivi mambo mengi sana. Moja katika mambo tunaonyeshwa kwamba ni muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaambia masahaba wake, iko siku tutamuua Umayya. Amefanya mbinu zote, amekwenda akamnunua ngamia anaotembea au farasi anaotembea kwa kasi, akasema nikifika hapo nitakwenda kutoroka, lakini hakuweza kutoroka. Kadari ya Mungu ikamfuata Umayya ibn Khalaf. Hiyo ni muujiza ya nani? Muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya visa kama hivi kuna faida kubwa, lakini tukomeke hapa ili naona leo alhamdulillah watu hawajasinzia, sijui ni vile ni baridi. Kuna mzee mmoja peke yake amesinzia, na kawaida na yeye hasinzii. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yawe mazuri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.